Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Hatimaye mfanyakazi wa ndani atuhumiwa kumnyonga bosi wake Dar es Salaam. Cecilia Songomba mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kata ya Pugu, amenyongwa kwa kamba ya katani chooni na mtuhumiwa wa mauaji hayo ni houseboy mkazi wa Kaliua, Tabora, ambaye ametoroka nyumbani hapo baada ya tukio hilo. Mfanyakazi huyo alikaa naye kwa wiki mbili, ambapo katika nyumba hiyo walikuwa wakiishi watatu. Siku ya tukio, mume wa marehemu aliporudi aligonga mlango bila kufunguliwa, akaruka ukuta na kumkuta mkewe amenyongwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Cecilia Sombonga mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kata ya Pugu, amenyongwa kwa kamba ya katani chooni na mtuhumiwa wa mauaji hayo ni houseboy mkazi wa Kaliua, Tabora, ambaye ametoroka nyumbani hapo baada ya tukio hilo. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema katika watu zaidi ya milioni 55 walioko Tanzania, 5,740 ni mabilionea. Mabilionea hao wanamiliki asilimia 4.2 ya utajiri katika kundi la mabilionea wa Afrika. Mabilionea 115 wanamiliki zaidi ya asilimia 28 ya utajiri wote wa mabilionea wanaotoka Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema katika watu zaidi ya milioni 55 walioko Tanzania, 570 ni mabilionea wa hapa Tanzania. Na taarifa kutoka nchini Niger, takriban watu 69 wameuawa kwenye shambulio la serikali yatangaza siku mbili za maombolezo. Taifa hilo limetangaza maombolezo ya siku mbili kuanzia Novemba 5 baada ya takriban watu 69 kuuawa kwenye shambulio lililotokea karibu na mpaka wake na nchi ya Mali. Serikali imesema miongoni mwa waliopoteza maisha ni meya wa pamoja kiongozi wa wanamgambo. Hakuna kundi ambalo limetangazwa kuhusika na shambulio hilo. Niger inakabiliwa na ongezeko la mashambulizi katika mipaka yake ya Mali, Burkina Faso na Nigeria. Zaidi ya watu 500 wameuawa katika ghasia za waasi mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Niger. Taifa hilo limetangaza maombolezo ya siku mbili kuanzia Novemba 5 baada ya takriban watu 69 kuuawa kwenye shambulio lililotokea karibu na mpaka wake na nchi ya Mali. Na katika utafiti wa mazingira, mataifa yaahidi kupunguza matumizi ya mikaa ya mawe kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kikao cha Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa ya COP26, mataifa zaidi ya 20 yameahidi kupunguza matumizi ya makaa mawe ili kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Baadhi ya mataifa yaliyoahidi kupunguza matumizi hayo ni Ukraine, Vietnam, Korea Kusini, Indonesia na pamoja na Chile. Aidha, wakosoaji wamesema ahadi hizo sio za kutegemewa kwa kuwa mataifa yanayotumia makaa ya mawe zaidi kama Marekani, China, India na Japani hayajaahidi kusitisha matumizi hayo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Katika kikao cha Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa ya COP26, mataifa zaidi ya 20 yameahidi kupunguza matumizi ya makaa ya mawe ili kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Na taarifa kutoka WHO, Ulaya imetajwa kuwa kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona kwa mara nyingine, huku shirika la afya duniani WHO likionya kuwa bara hilo ambalo linashuhudia ongezeko kubwa la maambukizi linaweza kushuhudia vifo takribani 500,000 kufikia Februari mwaka 2022. Mkuu wa WHO Ulaya Hans Kluge amesisitiza mikakati inapaswa kubadilika ili kuzuia hali hiyo. Pia imeelezwa kati ya chanjo kupungua miezi ya hivi karibuni. Taarifa kutoka WHO, Ulaya imetajwa kuwa kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona kwa mara nyingine, huku shirika la afya duniani WHO likionya kuwa bara hilo ambalo linashuhudia ongezeko kubwa la maambukizi linaweza kushuhudia vifo takriban 500,000 kufikia Februari mwaka 2022. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, taasisi za kuzuia magonjwa ya kuambukiza yaonya kuhusu wimbi la nne. Ujerumani imerekodi maambukizi mapya 3,039 ya COVID-19 ndani ya siku moja. Maambukizi hayo ni asilimia 172 zaidi yaliyotokea Disemba mwaka 2020. Rais wa taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza Robert Koch amesema wanaweza kupigwa na wimbi la nne ikiwa hatua ya kudhibiti zitachukuliwa. Wasiopata chanjo na wanaopuuza sheria imetajwa kuwa sababu ya maambukizi kuongezeka. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani imerekodi maambukizi mapya ya COVID-19 ndani ya siku moja. Maambukizi hayo ni asilimia 172 zaidi yaliyorekodiwa Disemba mwaka 2020. Na taarifa kutoka nchini Marekani, kampuni iliyotengeneza Pegasus yatajwa kuwa kampuni mbaya. Kampuni ya NSO ambayo ni watengenezaji wa programu ya Pegasus imeongozwa katika kampuni mbaya ya Marekani baada ya kukumbwa na kashfa ya kufuatilia mawasiliano ya wanaharakati na wanahabari. Aidha, kampuni ya Israel ya Candiru, kampuni ya usalama ya kompyuta ya PTE ya Singapore, ya Positive Technology ya Urusi zimeorodheshwa kwa kushiriki kuuza vifaa vya udukuzi. Simu zinazodukuliwa na Pegasus huanzia uwezo wa mdukuzi kusoma ujumbe, kutumia kamera, kuangalia picha na kumfuatilia mtu husika. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Kampuni ya NSO ambayo wanatengeneza programu ya Pegasus imeongozwa katika kampuni mbaya za Marekani na baada ya kukumbwa na kashfa ya kufuatilia mawasiliano ya wanaharakati na ya wanahabari. Na katika michezo na burudani, taarifa kutoka nchini Zimbabwe, bondia afariki baada ya kupigwa akiwa ulingoni. Bondia Taurai Zimuya mwenye umri wa miaka 24 amefariki baada ya kupigwa knockout KO katika pambano lisilo la ubingwa lililopigwa mjini Harare. Zimuya alipigwa ngumi nyingi za kichwa. Maswali yamekuja mengi kuhusu utaratibu wa usalama katika maswimbi nchini humo. Bodi ya kitaifa ya kudhibiti ndondi imeeleza Zimbabwe ZNBWCB wanaendelea na uchunguzi. Ni taarifa kutoka nchini Zimbabwe. Bondia Taurai Zimuya mwenye umri wa miaka 24 amefariki baada ya kupigwa knockout KO katika pambano lisilo la ubingwa lililopigwa mjini Harare, Zimbabwe. Zimuya alipigwa ngumi nyingi za kichwa. Tukibaki katika michezo na burudani, Taifa Stars yapewa shilingi bilioni 1.6 ili kufuzu kombe la dunia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wadau wa Taifa Stars wamechangia shilingi bilioni 1.6 ili kuihudumia timu katika maandalizi ya mechi zilizobaki za kufuzu kombe la dunia. Amesema kukuza sekta ya michezo na kuleta mafanikio katika timu ya taifa ni moja ya lengo la serikali. Ameyasema hayo katika kikao cha pamoja cha wadau wa soka Novemba 4. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema wadau wa Taifa Stars wamechangia shilingi bilioni 1.6 ili kuihudumia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika maandalizi za mechi zilizobaki za kufuzu kombe la dunia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.